Hello, hello mpendo wangu, nataka nikuambie na kukuhakikishia kwamba wewe ni tajiri, tena wewe ni tajiri sana, na haijalishi unapitia hali gani, unapitia magumu, unapitia ukosefu kiasi gani, weka kwenye akili yako na kwenye moyo wako na andika kwenye comment ya hapo chini kwamba mimi ni tajiri. Wewe ni tajiri ambayo sio wa kawaida. Na kwa nini nasema wewe ni tajiri? Yaani wewe ni tajiri sababu gani? Una access ya kuingia kwenye utajiri mkubwa kuliko utajiri wote hapa duniani, na ule utajiri unaitwa uzima wa milele. Yaani leo una nafasi, una fursa ya kuamua tu kuingia kwenye ule uzima wa milele. Utaishi hapa duniani vizuri sana, utarelax hapa duniani, na baada ya haya maisha hapa utapata ule uzima wa milele. Yaani haijalishi upate vyote vya dunia, lakini kama hauna matumaini ya kupata ule uzima wa milele, yani wewe ni maskini mkubwa sana. Sasa ishi kama tajiri hapa duniani, na baada ya hapa duniani uwe na access ya kuingia kwenye uzima wa milele. Una hiyo nafasi tu, una hiyo nafasi ya kumpa Yesu maisha yako. Ndio maana anasema wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri mkubwa sana ambaye una afya njema, wewe ambaye una nguvu, wewe ambaye una akili zako timamu, huo ni utajiri mkubwa sana. Kuna mtu ana pesa, kuna mtu ana mali nyingi sana, lakini anagonjwa, anaishi kwa masharti, anaishi kwa shida, anashindwa kuenjoy maisha, anashindwa kufurahia utajiri sababu ya magonjwa. Wewe uliye na afya njema, wewe ambaye unaweza kula chakula chochote, wewe ambaye unaweza ukaenda popote, wewe ambaye unaweza ukasafiri. Kuna mtu ana pesa za kulipa tiketi ya ndege, lakini sababu ya pressure inapanda inashuka, hawezi kasafiri kwenye ndege. Sikia, hakuna utajiri mkubwa sana kama afya hapa chini ya jua, sababu ukiwa na afya unaweza ukafanya kazi yoyote ile na ukapata tu chochote. Kama una afya unaweza ukaenda popote. Kama una afya njema unaweza ukaishi kwenye hali yoyote, kuwe baridi, kuwe jua, kuwe joto, unaweza ukaishi popote sababu una afya njema. Kwa hiyo usijione maskini. Ukiwa na afya njema wewe ni tajiri na chochote kinaweza kikatokea katika maisha yako. Na niko na kuombea wewe mgonjwa, wewe ambaye unaishi kwa masharti, unatumia madawa kila siku sababu ya magonjwa, acha Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Bible nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kuombea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima ili uenjoy, ili uishi kama tajiri hapa duniani. Wewe ni tajiri, utapona kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, wewe ni tajiri. Wewe ambaye una watu wanaokupenda, wewe ambaye una roho ya kuwapenda watu, una familia, una ndugu, una marafiki, una watu mnapigiana nao simu. Yaani ukiwa na watu, ukiwa na connection na watu, ukiwa na mahusiano mazuri na watu, wewe ni tajiri. Kuna mtu anaishi hapa duniani, ana pesa, ana vitu vyote, lakini anaishi kwa kujificha, anakimbia kimbia, ana makesi, anatafutwa na polisi, anatafuta na maserikali. Huo ni umaskini. Huwezi kuwa na vitu alafu ukawa unajificha, unakimbia kimbia. Tafuta amani. Wakati unaweza kukaa na mke wako, kukaa na watoto wako, kukaa na mume wako, mnakaa na marafiki, mnacheza, mnakunywa pamoja, mnafurahi pamoja, unaenda kwenye sherehe, unaenda kwenye msiba, kushirikiana na jamii. Ni utajiri mkubwa sana kuwa na watu wanaokupenda, watu wanaokuombea, watu unaowapenda, mnaishi kijamii. Ni utajiri mkubwa sana. Unapoamka kila siku asubuhi ukiwa na ndoto, ukiwa na matarajio, ukiwa na mipango, wewe ni tajiri mkubwa sana. Ukiishi duniani hauna tena mipango, hauna tena ndoto, yaani wewe kufa tu, potea kabisa, hauna haja ya kuishi ukiwa hauna mipango tena ya maisha. Hakuna utajiri mkubwa sana wakati unajua kwamba nasoma, baada ya masomo nitakuwa dokta, nasomesha watoto ili wawe watu fulani, nafanya hiki na hiki ili kitu fulani kitokee kesho. Wakati usiishi tu kwa ajili, mtu ambaye anaishi kwa ajili ya leo, huyo ni maskini mkubwa sana wa kutupa. Lakini yoyote unayokuwa na mipango kwa ajili ya kesho, unakuwa na project kwa ajili ya kesho, unafanya kazi kwa ajili ya kesho, unasomesha watoto, unafanya hiki na hiki kwa ajili ya kesho, una mipango, una ndoto, wewe ni tajiri mkubwa sana. Wewe ni tajiri ambaye una mipango. Na niko na kuombea wewe ambaye unapitia hali ngumu, unajiona maskini, usijione tena hivyo. Tambua ya kwamba wakati bado unaishi, chochote kinaweza kikatokea katika maisha yako. Unaweza ukalala ukiwa maskini, huna kitu, ukaamka Mungu ameandaa vitu vikubwa kwa ajili yako. Unaweza ukafanya tu kazi, ukaanza tu kimzaa mzaa, Mungu akakifanikisha na kesho ikawa kitu kikubwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Yoyote anaye pumzi ya uzima ni tajiri. Utajiri wa kwanza ni pumzi ya uzima.
Pumzi ya uzima ni utajiri wa kwanza, sababu mfu hana mpango wowote, mfu hawezi kufanya chochote, hakuna kitu kinaweza kutokea kwenye mtu ambaye ameshakufa, lakini yule ambaye bado ana uzima, chochote kinaweza kikatokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo usikate tamaa, haijalishi unapitia nini. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Mwah, I love you.